Taarifa za kuwatua moyo katika kijiji cha Kadundu, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, mwanamke aliuawa Jumapili usiku kwa kifaa butu kilichomuwahi kutoka kwa mtu asiyejulikana.
Alikuwa ametapika chini na hiyo matapiko ilikuwa imejaa kwa mwili yake. Tukampanguza vizuri, tukamchukua, tukamweka kwa gari, tukampeleka General. Kufika General tukaandikiwa scan ya kichwa, tukampeleka scan ikatoka, tukaambiwa haina shida yoyote. Halafu tukampeleka Casualty. Casualty akakaa huko, daktari, kulikuwa na daktari mmoja akatuambia yeye ako very busy, ako na accident ingine ilikuwa imetokea ya motorbike. Kwanza atahudumia hao kwa sababu kuna wale wanaenda Kenyatta kwa sababu wako na internal bleeding.
Inasemekana mtu huyo ambaye alijitambulisha kama afisa wa polisi alimpiga mwanawe upande wa kulia kwa kichwa hadi akapoteza fahamu, na baada ya kujitambua takriban saa 1 baadaye akakutana na maiti ya mamake.
Kukaingia msee kanimulika na tochi mara kama mbili hivi, alafu aka claim kuwa yeye ni polisi. From there kani attack hapa hivi, kanigonga hapa hivi na with an object of which sikujua ni gani. Alafu nikaenda unconsciousness, akanifungia kwa room. Alafu kutoka hapo akaenda aka attack my mom.
Na hapo ndipo alipowaita wenyeji kuja kujionea yaliyotendeka, kwani alionekana kulemewa na mawazo.
Of which kutoka hapo nikaita majirani wangu wakampeleka hospital, and unluckily she didn't made it, akapass at 9. Ilikuwa around 11 p.m. Okay, alikuanga alisema okay, kuingia mimi niliona mmoja mwenye alikuwa anamulika ni mmoja, but alisema sisi ni mapolisi, so sijui kama alikuwa na wenzake, so sijui.
Wakazi sasa wanataka usalama katika kaunti hiyo kuimarishwa kutokana na visa kadhaa vya uhalifu ambavyo vimeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni.
Tunasikia hapa Kadundu kunakuwa na visa kadhaa, kuna wizi wa kuku, na sasa tungetaka watu wa usalama watusaidie, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna shida, lakini tunauliza wenye wanahusika waangalie hili jiji letu la Kadundu.
Akampata amelala akiwa hajifahamu. Hapo basi walimpeleka hospitali kupata matibabu. Hospitali ambayo alipelekwa ni hospitali ya Murang'a, na leo hii tumearifiwa kwamba mwendo wa saa 3 hivi huyu mama aliaga dunia. So wakati polisi walipopata ripoti hiyo, waliweza kuzuru eneo hilo mahali hicho kitendo kilifanyika na wakaanza uchunguzi. Polisi wanaofanya uchunguzi huo ni wale wa DCI, yani maafisa wa upelelezi.
Hata hivyo, kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Murang'a Donatha Kiplangat, uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho.